Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, leo Brotherhood walikuwa na jambo lao bwana. Kidogo kama hujalipata, brother yetu Ringo atatuambia kidogo alikuwa anazungumzia kuhusu nini.
Bwana, kikubwa tumefanya leo conference yetu hapa. Kikubwa nilikuwa nazungumzia ukimya wangu kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu kiukweli kabisa. Kwa hiyo sasa mashabiki maoni yao kwa nini Ringo amekaa kimya, lakini wanasemaga usilolijua sawa sana usiku wake.
Sio kuagiza kabisa.
Kumbe mimi ndugu yao nilikuwa najipanga. Umeshaelewa nini niwaandalie. Imefikia sasa wakati. Maana huu mwaka mpya. Kwa hiyo imefikia wakati sasa niwaletee kile kilichonifanya nikae kimya. Kwa hiyo nakuja na idea tofauti. Naamini watazipenda. Lakini pia kama ulivyoona management ilivyozungumza pale, kuna kampuni ipo nje ya nchi. Kwa hiyo tumebahatika kupata, lakini mazungumzo yanaendelea. Mazungumzo sasa hivi yanaendelea, sio rasmi, lakini kama unavyojua dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo mawingu nadhani watu wameyaona. Kwa hiyo watarajie makubwa sana. Wakati wote tutafanya makubwa na hiyo kampuni.
Sawa.
Naam.
Bana, ukimya wako kuna kitu ambacho ulikuwa unaashiria. Kipindi ambacho ulikuwa kimya, ni kitu gani ambacho umejifunza cha tofauti ulikuwa unaona kabisa kina miss kwenye game ya comedy?
Kikubwa ni malalamiko kutoka kwa mashabiki wetu. Yani mashabiki bwana analalamika sana. Unajua hatustahili sasa hivi kile tulichokifanya mwanzo tukifanye na mwaka huu. Lazima kuwe kuna mabadiliko sasa, alafu then baadaye watakapotoa maoni sasa ndo tutajua na kingine kipi ambacho tuongeze, nini tupunguze. Lakini nimekaa nimechunguza, nimeona malalamiko ni mengi, tujaribu kuyafanyia kazi. Kuna kitu anakihitaji ndo nilichokifanya sasa hivi. Nimejaribu kufanya mabadiliko, tuone mashabiki wetu watapokea vipi, lakini na imani watapokea kitu kizuri sana. Ndio maana nimetulia sana. Ndio maana umeona hata sasa hivi hata bleach nimetoa. Kwa sababu umri unaenda.
Bana, combination ya Ringo na Tin White ni moja kati ya combination ilikuwa bora sana.
Kwa sababu yeah. Naam.
Ni watu ambao wamesumbua sana.
Ni kweli, ni kweli.
Na kuna baadhi hata ukienda mikoani huko ukiuliza makomedian ni wangapi, mtu atakwambia Ringo, Tin White na Joti, kulingana na kazi ambazo mlikuwa mnazifanya kwa ubora. Hongereni kwanza.
Asante sana.
Lakini kumetokea kipindi fulani hivi hatumuoni Tin White, ukawa na maneno maneno, wamegombana na nini na nini, lakini leo mimi ni moja kati ya mtu ambaye nimeona kabisa mlikuwa photoshoot, mnapiga picha na nini, mnacheka, mna have fun.
Ni kweli.
Hebu tupe story kidogo.
Kwanza niwaambie kabisa mimi na Tini kwa nini hatukufanya kazi. Ilikuwa siku moja tumeenda sehemu Mwanza kufanya kazi. Yeye alilala chumba kingine na mimi nilala chumba kingine. Sasa mimi nikawa na koloma sana. Kuamka asubuhi yule bwana akawa anaona donge sana kwa sababu ilikuwa sifa pale kwa wapangaji, kila mtu afanya kazi wa hoteli, mbona unakoloma vizuri, yeye ile imemdiscourage ile. Nimewatania. Kikubwa kama tulivyosema pale, ilikuwa tu bwana mkubwa yeye alipata mkataba na Mkojani, wakawa wamefanya kazi, lakini tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana, na kama mlivyoona watu waliwapokea. Umeshaona kama mimi walivyonipokea na Tini, na mimi na Mkojani pia walimpokea na Tini wamempokea, na kiukweli walifanya kazi nzuri, wanastahili kupongezwa. Lakini sasa wamemaliza mkataba, tumerudi kama familia. Nadhani watu waliokuwa kwenye harusi ya Mkojani waliona timu nzima tu.
Mimi nilikuwepo pale.
Timu nzima ilikuwepo, tulikula pilau safi.
Nyama za kutosha.
Lakini pia kama nilivyosema tumefungua YouTube zetu. Ina maana mashabiki kulikuwa wengine wadeki hawana, labda wanapenda, unajua dunia imehamia kwenye kiganja. Na watu wengine wako wa Tanzania wanaishi nje ya nchi, nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeona pale pia tuweke YouTube. Kwa pale wakiingia ukiangalia kwenye channel yangu Ringo Mwarabu, kuanzia kesho naanza kuposti. Wataanza kuona kazi, lakini pia pale Masantura umeona ana YouTube yake inaitwa Masantura OG pia ameweka. Kwa hiyo watarajie makubwa sana.
Sawa, ni kitu gani ambacho ulikuwa na kimisi kwa Tini? Kwa sababu alikuwa ni mshikaji wako, ni zaidi ya ndugu.
Utani, kukaa, kusherekea, kukaa sehemu moja, kutoka sehemu za pale na pale, lakini sometime utemi wake. Unajua yule ni kaka yetu katuzidi umri. Kwa hiyo ukimdharau kidogo anakoloma koloma na nini hata mwili.
Hata mwili pia.
Lakini nashukuru yeye ana kitambi na mimi na kitambi. Kwa hiyo bado tuko sawa. Naam.
Project zetu kwa mwaka 2022 ziko vipi?
Kitu nitafanya kikubwa sana. Kikubwa sana, hamwezi kuamini. Kikubwa sana. Kuanzia kesho atakaoangalia YouTube wataona nimefanya kitu kikubwa sana. Unajua kufanya kazi, sidhani kwa Tanzania kama watu wanafanya kumchekesha mtu bila kuongea.
Lakini mimi nimesubutu kufanya hivyo na naamini watapenda. Watapenda. Unajua mimi wakati nipo mdogo mdogo, unajua mimi sanaa ameanza kunilisisha kaka yangu tangia mdogo mdogo. Zamani nikiwa, unajua umeshatoka kuangalia movie zile za kina Arnold Schwarzenegger, Jenny zile. Kaka yako anakuita afu hutaki kuoga. Ushawahi kuona ile? Zamani unajua watu tulikuwa tunagoma sana kuoga. Utakuta kaka anakuta kwenye bana video, wewe njoo bwana Ringo. Nakataa, naambia sitaki kuoga leo. Lakini ataanza kukupa sifa sifa pale. Ndanda ndanda. Anodi la Jenny hilo linatoka sasa hivi hilo. Ndanda ndanda. Na bicho linajaa pale. Linaenda kuoga sasa hivi hilo linaanza kutembea. Slow motion linatembea pale, naenda kuchukua kopo la maji naoga. Kwa hiyo tumeanza ubunifu tangia kipindi hicho. Kwa hiyo wategemee makubwa. Mimi ni mbunifu na uwezo mkubwa, najiamini sana.
Sawa, tuko hapa lakini tunaona watu wamejaa, watu wanamshangaa Ringo. Ni moja kati ya legend. Mimi naweza nikasema ni legend, ni mtu ambaye yupo kwenye game muda mrefu.
Naam, naam.
Mimi swali langu ni kwamba hivi kwa nini wadogo zetu ambao wanakuja na wenyewe comedy wanapenda, wanafanya vizuri kwa aina yao. Hivi kwa nini hawachukui muda mrefu kwenye game, wanapotea?
Unajua siwezi kuwasemea sana, lakini kikubwa unajua sanaa inatoka kwa mtu mwenyewe ndani ya damu. Umeelewa? Mwingine anaweza akasema mimi napenda Tini anavyofanya, mimi napenda Masantula anavyofanya. Kwa anaingia kwenye game tu inakuwa hayupo kwenye fani yake. Mwisho wa siku anaishiwa, lakini mimi naamini msanii hawezi kuishiwa. Lakini hutakiwi kukata tamaa hata kama kitu umekipenda. Wengi tunaonaga wanaingizwa tu, mtu ana talent lakini anaingizwa kwenye sanaa baadaye anafanya vizuri. Mimi kikubwa watu watie moyo na mimi nawatia moyo, wakaze buti. Mungu atawasaidia, watafanya vizuri inshallah.
Tunawasaidiaje vijana ambao wanaamini kupitia kwa Ringo na sisi tunaweza tukafikia ndoto zetu?
Ndio. Kikubwa hebu niulize vizuri sija.
Tunawasaidiaje vijana ambao wanaamini nikipitia mikononi kwa Ringo tatimiza ndoto zangu, maybe na mimi nitakuwa comedian mkubwa kama alivyo yeye?
Wasiniamini sana mimi au wasimwamini msanii mwingine. Unatakiwa usubutu wewe mwenyewe kwanza, upende kila kitu. Mimi naamini kuna watu walifanyaga kazi wametoboa bila kumtegemea mtu. Mfano wapo akina Mkali Wenu, akina Ebitoke, walianza wenyewe, wamekomaa, wamefanya kazi. Usimtegemee mtu, kama jambo unalipenda subutu kufanya. Subutu kufanya utafanikiwa. Kama jambo unalipenda lazima utafanikiwa.
Sasa tupe misingi kwa mtu yote ambaye anataka kufanya kazi na Ringo. Ringo hawezi kufanya kazi na mtu wa namna gani? Na Ringo anaweza kufanya kazi na mtu wa namna gani?
Mimi yoyote namkaribisha, ili mradi tu kweli uwe na nia na kweli uwe na kipaji. Mimi mtu yote namkaribisha kwa sababu hata mimi nilisaidiwa mpaka kufika hapa.
Kingine cha mwisho ambacho unapenda labda kuambia mashabiki zako?
Nipo, mimi nipo, watarajie makubwa sana. Sasa hivi nimekuja kufanya kazi katika mwaka huu. Kwa hiyo wategemee makubwa sana sana sana. Tena sasa hivi unapoenda mbele mbele wategemee pia Ringo atakuwa anachomekea anavaa suruali na kitambaa. Ni mtu mzima mimi jamani sasa hivi.
Bana, mimi nimependa sendo zako.
Usichukue mpaka chini.
Namaliza sawa. Mimi nimependa sendo zako.
Unatangazia, simona ichata hiyo, watangazia.
Sawa. Hilo neno limeandikwa jeep, lina herufi ngapi?
Liko wapi? Hilo chini hilo. Jipo aligawanyiki mpaka ulikamue.
Haina noma.
Asante nawapenda sana.
Poa.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.